Tu.
Hapajulikani
Okay,
Hapajulikani.
eh.
tuhangaike tu.
Nenda kwa watu wenye uhakika.
Yeah.
Ndio maana hata wakati mwingine tukikaa hapa tunakupa taarifa kwa watu wenye uhakika
Yeah, sana sana. Wenye uhakika.
Yeah.
eh. Sasa msikilizaji, kutoka katika gazeti la Mwananchi pia linaandika mkakati wa Ulanga kukuza fursa kwa sekta binafsi. Najua upo uteuzi ambao Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi ameufanya kwa mkurugenzi mpya wa taasisi ya TPSF, taasisi ambayo inasimamia sekta binafsi Tanzania. Sasa huyu bwana Ulanga ameweka mikakati yake kwamba miongoni mwa mazingira anayotaka kuyaunganisha ni kuweka jitihada kubwa katika kuunganisha sekta binafsi na serikali, na akasema kwamba kwa mujibu wa maandiko tofauti, kwa namsikiliza akizungumza na Azam TV juzi, asema alikuwa anapitia ile takwimu za namna sekta binafsi inavyochangia maendeleo, anaona ni eneo ambalo ni nyeti sana.
Binafsi. Na.
Yeye anafafanua kwamba mikakati yake kwa nchi kama Tanzania ambayo yeye amepewa mamlaka kusimamia eneo hili, atakwenda kuhakikisha kwamba anaunganisha zaidi katika sekta ya kilimo. Anasema huko anaona kuna matunda mengi ambayo bado serikali inaweza kunufaika nayo ikiwa wawekezaji wataweka nguvu katika eneo hilo. Sasa gazeti linasema leo, baada ya miaka 25 ya uhai wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF, John Ulanga anakuwa mkurugenzi wa sita wa taasisi hiyo akiingia ofisini siku chache zilizopita ili kuongeza uwezo na tija ya sekta binafsi ikiwa ni mwendelezo wa kukuza mchango wa sekta binafsi.